Mange Kimambi bwana.
Okay?
Mange Kimambi anamtafuta nini Zari?
Mange Kimambi inaonekana hajapenda. Unajua ni adui yake. Umeona? Zari na Mange Kimambi anapewa Heshima kubwa mpaka anapelekwa, anaenda kuingia, anaingia bungeni kwa swala ambalo ni ilitakiwa alifanye yeye, Mtanzania mwingine, Mtanzania mwenzake, alafu anaenda kulifanya Zari ambaye ni adui yake.
Adui yake ndo anafaidi nchi yake.
Unafikia
Ambako hata Mange Kimambi hajawahi kupewa nafasi ya kuingia bungeni.
Kama vile ya hajawahi, alafu leo hii amuone afurahie kabisa kwamba Zari kaingia bungeni aenjoy. Hapo nakwambia hapo haiwezekaniki. Ndio maana akaweza kumpiga vita sana, kumpinga Zari za Buseri walichokifanya.
Sasa Mange Kimambi ameweza kuandika kwamba certified tourism ambassador. Like serious? Hivi unataka nini we mwanamke? Yaani mpaka unaomba serikali ufanye ubalozi wa utalii bure kweli? For free kweli? Hata senti hawakupi? Na unatuma mpaka watu wakakuombee upewe ubalozi? I swear some people are addicted to attention. Yaani mtu anaenda mpaka Dodoma bungeni just for camera time. Kweli unaenda kuomba uambassador wa tourism bila kupata chochote? Haki, nimechoka kabisa. Mnaouliza ni nani? Hivi ni kweli mnauliza nani? Nani mwingine mnayejua anapenda fame kuliko anything else? Anasema subirini mtamuona leo, ambaye ni Zari the Boss
Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hizo taarifa alizijua mapema.
Ameumia sana. Before.
Kwa akajua kwamba Zari nani leo anaenda, atakuwa bungeni. Kwa maana yake ndo hajapenda hicho kitu.
Imemuuma.
Imemuuma sana. Hatari sana ise.
Bwana, huo ni ujumbe wa Mange Kimambi. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.